2015 huko ya 2015 huko ndo nimeanza mziki, lakini waga simbagi sana kwa sababu sipendagi zarau sana. Unakuta mtu nakwenda kwenye studio nakuta paka zarau fulani. Mziki ushanipatia vitu vingi, ushanipatia vitu vingi, japo wanasema mziki wa Burundi hauna valeri, hauna faida, lakini sio mpaka nipatie mamilioni, hapana. Kwanza mziki umenipa familia, wazao, tupo fresh, tukipata na nyimbo ya mpya inaitwa Niongeze, na imani muda si mrefu nitaiachia kama kufunga mwaka. Yeah, nitaiachia kabisa na imani itaingia kwenye YouTube yangu.
Yo bakunzi ba CTV, twongeye kuza turi mu kanya keza, twamutembereye umuririmbyi wacu. Ndibaza nta byinshi dushobora kuvugana nawe, me turaza kuvugana nawe amajambo abiri canke atatu ku vyerekeye n'akazi kiwe. Imbere ya kamera ndi kumwe na Sam Overmix aka Wazalendo. Vipi bro?
Shega.
Mambo ni aje?
Fresh tu bro. Na kaza.
Naona upo fresh.
Namshukuru tu Mungu tu man.
I say, yani tuliona hii ya leo tukutokee nyumbani kwako ili tupige stori mawili matatu kuhusiana na kazi yako ambayo unaoifanya. Sijui mishe zinaendaje kiufupi, hatukusikii, mashabiki wanatuuliza Mondial vipi, mbone hakuna kitu kipya, kulikoni?
Kwanza nashukuru kabisa, afu pia kazi zipo tu nyingi tu kwa sababu kazi zinatoka kwa mpangilio. So kwa kuwa niko kimya na imani na nyimbo mpya ipo kwenye YouTube Magumu, na imani na hivi muda si mrefu naenda kuachia nyimbo nyingine. So kama yule fans wangu anayenipenda anaweza kunifuatilia kwenye YouTube au kwenye Instagram. Yeah, ndio hivyo papa.
Yaani kuna maswali mengi sana mashabiki wanajiuliza, wanashindwa kuwa na majibu, lakini hivi tumekufikia hii ya leo, tunaona bora tu tukuulize ili tupate mawili matatu na mashabiki wako ili wapate uhakika. Wanajiuliza Mondial ni nini, ameanza mziki lini? Unaona hicho kitu wanakuwa wanajiuliza, wanashindwa kuwa na majibu. Naamini hivi tumekufikia nyumbani kwako, mashabiki wako watapata majibu sahihi.
Mimi nakumbuka nimeanza mziki before sana kama 2015 huko, ya 2015 huko ndo nimeanza mziki. Lakini waga simbagi sana kwa sababu sipendagi zarau sana. Unakuta mtu anakwenda kwenye studio nakuta paka zarau fulani. Yeah. Na ndo maana kama kwa sasa sijaachia nyimbo, nyimbo zipo za kuachia, lakini mimi ni msanii wa zamani sana na imani vizuri viko mbele, nitaachia nyimbo kazi nzuri nzuri bro.
Yaani kuna maswala mengi sana, ni kama vile mashabiki zako wamejaribu sana ni kama wamepata majibu ambayo yaliyokuwa sahihi, lakini kuna wewe ulianza mziki mwaka 2015, mashabiki wanajiuliza kwanza unaanza mziki mpaka muda huyu, mziki ushawahi kukupatia kitu gani?
Mziki ushanipatia vitu vingi, ushanipatia vitu vingi, japo wanasema mziki wa Burundi hauna valeri, hauna faida, lakini sio mpaka nipatie mamilioni, hapana. Kwanza mziki umenipa familia, wazao, tupo fresh, tukipata fresh, tukikosa fresh, sio mpaka unipe madola au niwe hit kama nani kama fulani.
Ya
Mziki unakupa njia nyingi, sio mpaka wewe star ndio utapata. Unaweza kupata njia nyingi tu tofauti tu muziki.
sasa tunaelekea kumaliza mwaka, sijui maandalizi ya masikukuu Noeli kuelekea mabonane, kipi ambacho unachoandalia mashabiki wako?
Na nyimbo ya mpya inaitwa Niongeze, na imani muda si mrefu nitaiachia kama kufunga mwaka. Yeah, nitaiachia kabisa na imani itaingia kwenye YouTube yangu.
Na mimi ningekuwa vizuri sana endapo kama inaweza ikawa kama ni siku ya bonane, sijui kama unaweza ukawa uko na maandalizi ya show na msanii yoyote yule hapa katika nchi yetu Burundi.
Show ziko kabisa, mtaona na post, show zipo tena nyingi sana. Yani mtaona na post tu. Yani msikose kunifuatilia kwenye Instagram yangu. Yani pote tu utaona tu na post tu. Na imani show haziwezi kukosekana kabisa bro.
Naamini kila kitu kimekaa sawa kwa watazamaji wanafuatilia sana CTV. Leo tumemtembelea msanii wetu, naamini wengi wao mlikuwa hamumtambua, lakini ana mengi mawili matatu anaenda kuwaeleza, mtamjua yeye ni nani. Anasema kwamba ameanza mziki mwaka 2015. Ni miaka mingi sana ipo katika gemu la mziki hapa Burundi, lakini kutoboa ndio imekuwa shida. Kwa hiyo tutamuuliza maswali mawili matatu ambayo atakayofanya nyinyi mumjue yeye ni nani, mwenyewe atajitolea sana kumfuatilia.
Kumpatia sapoti, tuone kama industry ya hapa Burundi tunaweza tukaisongesha mbele. Wewe unaomba kitu gani kwa mtu ambayo anaweza kawa na kutafuta zaidi, anataka kukusaidia kimziki?
Mi kitu ambacho naomba tu, mi naomba tu kama panaweza pakajitokeza manajeri mwenye iko poa, iko fresh, tunaweza tukafanya kazi bro. Tunaweza tukafanya kazi, maana mimi kwa kuimba najiamini tena, naamini bro, na nyimbo nzuri nzuri na imani zikiachiwa zitakuwa tu fresh tu.
Naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia na isitoshe watazamaji wa CTV wanatufuatilia mia kwa mia, ila kipi ambacho unachoomba sana industry ya Burundi wakusaidie we kama msanii kizazi kipya?
Allahumma amin bro. Mi kwanza kitu ambacho naweza nikasema, hapana kama kuomba. Mimi naweza nikasema kwanza wasanii kwa wasanii tupendane. Tupendane maana mziki una maneno mengi sana bro. Yaani mziki una maneno mengi sana. Yaani ukipita huku unasikia kelele kelele bifo. Huu sio wakati sasa wa kufikia ngo sisi tujenge mabifu. Hapana. Ni wakati wa kujenga mziki wa Burundi uwe fresh, tujenge poa.
Naamini wamekuelewa, watazamaji wanakufuata mia kwa mia. Kuna baadhi ya watu wanajitolea sana kusaidia vipaji tofauti katika nchini yetu hapa Burundi, wamekusikiliza mia mia, ila tunaomba wakusikie kama vile Mondial, sababu kuna watu hawajui muziki yako, hawajui nyimbo zako, hawajui kujisikia. Ila ingekuwa vizuri sana ungewapatia kapela, ingekuwa vizuri zaidi ungewapatia kapela, ingekuwa fresh zaidi.
Yeah. Sijui wanapendelea nyimbo gani ya maisha, ya mapenzi yao.
Nyimbo yoyote ambayo itakayofanya mashabiki zetu wanatufuatilia kwa zaidi wajue Mondial ni nini, anafanya kitu gani katika mji wetu wa Burundi, haswa haswa kama vile mzalendo wa Buterere.
Yeah. Maisha ya siku hizi magumu magumu magumu. Watu wanalia krize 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 ni basi tu.
Sorry watazamaji, tuna mtoto bado anasumbua.
Yeah.